Unaweza ukaomba sasa. Omba ni kama kusafisha moyo wako. Mwambie Bwana, kila mahali ambapo nimepitia, vitu vyovyote ambavyo nilifanyiwa ama nilifanya, ninaviachilia, ninajifungua mwenyewe. Jifungue mwenyewe, watoe watu moyoni mwako. Ondoa vitu ambavyo uliusingiziwa, ulivyoumizwa, vitoe moyoni mwako. Yale yote ambayo umeyabeba kwenye moyo wako yatoe, na kisha baadaye umwalike Mungu kwenye moyo wako. Baadaye umwalike Mungu moyoni mwako. Baadaye umwalike Mungu moyoni mwako. Omba kanisa, chukua nafasi ya kuomba. Ikiwepo nira yoyote, mwambie Mungu iondoe. Sintaweza bila wewe. Wakiwepo watu wowote waliokuumiza, mwambie Baba, mtu fulani ilikuwa hivi na hivi aliniumiza, lakini naomba kutoka sasa namuondoa moyoni mwangu, naondoa na kumbukumbu lake moyoni mwangu. Maisha ambayo nimeyabeba muda mrefu nayaondoa Bwana, ili wewe uje ndani yangu yatawale maisha unayetaka niishi. Maisha unayopitia yanaweza kawa mlango. Mwambie Mungu yatawale. Chochote kitoe kwenye moyo wako. Ndio maana Biblia inasema, Yesu alifundisha kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema, nasimama mlangoni nabisha hodi, awaye yote atakayenifungulia nitaingia kwake na kula naye. Maana yake ni moyo. Moyo. Omba tu. Omba tu. Ndipo moyo wako hautakuwa na vizuizi. Ndipo nuru ya Mungu itachanua na kuangaza ndani yako. Maana Mungu anajibu maombi ya watu ambao hawabebi vitu moyoni. Na wale waliokuzuia muda mrefu wadelete ndani ya moyo wako, wafute ndani ya moyo wako, wablock ndani ya moyo wako, ambia na wablock na kuwafuta wale waliosababisha wewe uwe na uchungu, waliosababisha wewe uwe na hasira, waliosababisha njia zako kufungika, waondoe kwenye moyo wako, kisha mwalike Mungu ndani ya moyo wako. Wewe ulioahidiwa kusaidiwa na huyo mtu na baadaye walikuacha na moyo wako kaumia, ondoa hiyo kitu kwenye moyo wako. Mwambie Mungu, nataka wewe sasa uwe ndani ya moyo wangu. Asante Bwana. Asante Yesu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Inawezekana, mpe Yesu makofi. Kanuni zake sio nzito. Kanuni na maagizo yake sio mazito. Sio mbinguni kusema nani atatupandia akatuchukulie. Mungu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeye anatuwazia mema ili apate nafasi ya kutawala mioyo yetu na kuiongoza, na ndipo majibu yetu yatakapokuwa wazi. Ndio maana nakwambia mpa Yesu makofi. Hata kama ni mgonjwa, ukataka Yesu atawale moyo wako, utajua ni saa ngapi. Saa usiodhani utakuja kujikuta uzima wake umeshaingia ndani yako. Saa usiodhani utakuta heshima yake imeingia ndani yako. Na utabaki kushangaa kusema, hivi Mungu anafanya hivi? Mimi sikutegemea. Ni kwa sababu tu anaachiliwa moyo. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Moyo, moyo, Moyo. Heri wenye moyo safi, wasioweka vitu moyoni. Kuna watu walionewa kwenye jamii, watu walipigwa, lakini unaona Mungu hajibu. Lakini Mungu anafundisha kanuni na sheria yake, moyo, ili aweze kutawala, ili aweze kuujilia. Nabisha mlango wa moyo wako, atakayenifungulia nitakula naye, nitakunywa naye. Moyo, moyo, moyo ambao umejisafisha, moyo usiohesabia makosa, usiohesabia hatia, moyo ambao unaachilia. Ndio maana nikamwambia hata kama una maadui, Mungu akikwambia huyu ni adui, ninaomba umdelete, mwambie namuondoa kwenye moyo wangu. Hata kama ulikuwa na uhusiano gani, mwambie na nitenganishe naye, kama Nehemia alivyoomba, niondolee Sanbalati na Tobia na Mwarabu, niondolee, watupilie mbali sehemu ya uhamisho, ili moyo wangu baki pamoja na wewe Bwana. Utawale moyo wangu, nishike sheria yako, nitembee na wewe uliye mlinzi wangu. Moyo, moyo. Baba, asante. Asante kwa upendo wako. Asante Yesu. Shukuru Mungu kwa maneno machache. Shukuru tu kutoka kwenye moyo wako. Yatosha hayo uliyopitia. Yatosha, usijihukumu tena. Urejeshe moyo wako kwa Mungu. Mwambie, nimechagua Bwana. Nimechagua kukutazama wewe. Na utaona wema wa Mungu. Utaona fadhili zake, anavyoweza kufadhili mwanadamu. Historia yako itabadilika. Historia yako itakuwa na ladha nzuri, maana itaambatana na heshima ya Mungu. Mungu anakomesha vita ambayo ilikuwa vimeandamana na mioyo ya watu kwa kutegewa na maadui. Ninaona Mungu anakomesha vita, ninaona nuru na watu kufurahi katika ulimwengu wao wa roho. Mungu akakulinde, Mungu akakufunike na nguvu zake utokapo na uingiapo kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo.